Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa muda huu tulionao tuzichukue nyoyo zetu moja kwa moja zende kwenye mlango unaoitwa uchamungu, mlango ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameweka mafanikio. Bila ya kuwa mcha Mungu mtu hana mafanikio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi mafanikio. Mafanikio hayo yanapatikana ila isipokuwa au mpaka iwe kwa nani? Kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio ambao watakaofaulu, ndio ambao wenye kufanikiwa. Tunaimaliza Ramadhani kwamba lengo Mwenyezi Mungu atupe uchamungu. Sasa uchamungu umekuwa ghali, wala haupatikani kirahisi, lakini Mwenyezi Mungu ameutangaza uchamungu waweza kupatikana kwa mwezi mmoja tu, nao ni Ramadhani. Watu huwa wamepewa uchamungu ama watapewa uchamungu kwa mujibu walivyoifunga saumu yao ama walivyofunga funga yao kwa vizuri. Wakifunga vizuri ama tukifunga vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tunzo la uchamungu, kwa sababu ndani ya funga kuna mambo mengi yatakayompelekea mja ama nafsi ikamwelekea Mwenyezi Mungu mpaka nafsi ile ikawa katika hali ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa viroja na vichekesho na mambo ambayo yatakuwa kwa kweli ni ya kushangaza, ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wakifunga vizuri mwezi wao mtukufu wa Ramadhani waliofaradhishiwa kwa hali ya unyenyekevu na wakafata vizuri amri na maelekezo, kwamba Mwenyezi Mungu atawatunza uchamungu, watapewa uchamungu. Sasa iweje leo tunamaliza Ramadhani ama mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaumaliza kwa kufunga, matokezo yake tunaondokea patupu? Hasara iliyoje! Kumbe tulikuwa ni watu wa kushiba iftari tu, kumbe tulikuwa ni watu wa kuandaa vyakula vitamu tu, kumbe tulikuwa ni watu wa kujionyesha tu kwamba sisi tunafunga, lakini kumbe hatukupata malengo ya saumu. Iweje itakuwa viroja mtu kufunga lakini asiondoke na uchamungu? Mwingine anaweza kusema kwani lazima upate uchamungu? Lazima tupate uchamungu, ndo lengo hasa. Na kama hatujapata uchamungu tujiulize tuna nini? Tuna tatizo gani? Na Mwenyezi Mungu ametupa nafasi uchamungu upatikane kwa mwezi mmoja tu. Je, leo uko wapi uchamungu? Sasa leo tutauzungumzia uchamungu kinamna gani tunaweza sisi tukafanikiwa. Baadhi ya mambo ya uchamungu tutayazungumza leo inshallah. Kinamna gani tunaweza tukafanikiwa? Kwanza nitazitaja athari za uchamungu ili mtu aonekane kwamba yeye anazo athari za uchamungu, kwa sababu kila jambo lina athari yake. Leo watu wanaziogopa athari za ukimwi, hujidai kuziogopa na pia wanaziendea. Maana anakuambia ukimwi bwana unaua, ukimwi bwana hatari, lakini anakuambia tumia kondom au na mpenzi mmoja. Si ndio yale yale? Ndio umefanya nini? Ndio yale yale. Sasa tuzitambue kwanza athari. Jambo lolote lina athari yake. Jambo lolote lina athari yake. Hata hii dunia ina athari, ipo katika athari yake. Hii dunia inayo athari yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba watu wataishi duniani kadiri alivyowajalia, lakini watakuwa na athari ya dunia. Na wakazungumzwa watu kwa makemeo. Mwenyezi Mungu hakuzungumza kwamba kwa kuwapa sifa, anawakemea wale ambao walioathirika na maisha ya dunia. Bal tuthiruna alhayata dunya. Mwenyezi Mungu anasema kumbe nyinyi tayari mmeshakuwa waathirika, mmeathirika na hayo maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira itakuwa ni bora zaidi na tena ndiyo yenye kubakia. Mmeshaathirika zaidi, mnayapenda maisha ya dunia, akhera ndo bora zaidi na ndiyo yenye kubakia. Kwa hiyo athari Mwenyezi Mungu anaitizama sana. Suala la athari, huwezi kujiita mcha Mungu ama ukasema mie mcha Mungu lakini ukawa huna athari ya ucha Mungu. Huwezi ukasema mimi ni Muislamu lakini ukawa huonekani athari yako ya Uislamu. Huwezi mtu ukajisifu kwa jambo lolote ikawa athari ya ile jambo huna. Kwa hivyo lazima awe ni mwathirika kwa jambo hilo, na Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe waathirika kwa mambo mazuri. Ifikie muda mtu aathirike kwa vitendo alivyovitenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye aathirike. Lakini leo mtu akiathirika kwa vitendo ambavyo alivifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi inatokezea kwamba wengine wanaanza kumwita sijui kikanzu, kishuka, msimamo mkali. Maneno kama haya yanatokezea na ugomvi katika familia. Si anajifanya shekhe, anajifanya ana msimamo, gaidi huyo, ndo hao msimamo mkali, maustadhi vikanzu hao ndo hao. Kama mwanamke anaambiwa ndo huyo bimashungi huyo, tena mzushi, hutamuona hivyo, lakini mzushi kama nini. Wanachukia athari zile za wema, wanazichukia athari za wema. Maluuni Ibilisi laanatullah. Safari moja aliulizwa, nani unamchukia? Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuuliza, katika kiumbe ama viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, nani unamchukia zaidi? Alisema anta ya Muhammad, na kibri chake na jeuri alonayo. Mtume wetu anamwita Muhammad, hataki kusema kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anasema anta ya Muhammad. Huyu ni Rasulillah, lakini yeye analeta kibri, analeta jeuri, anasema ninakuchukia wewe Muhammad. Na mwingine nani anamuuliza ambaye unamchukia? Anasema na yule ambaye aliyejifananiza na wewe. Yoyote atakayejifananiza na wewe mimi namchukia. Ina maana inaonyeshea kwamba huyu mtu atakuwa ameathirika na tabia za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ameathirika na mwenendo wa bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibilisi laanatullah anasema mimi nakuwa namchukia mtu huyo. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekasirika na athari ya mambo mema, ikiwa mtu yumo kwenye mambo mema, mwingine anaathirika kwamba anachukia, maana kuna kuathirika kwa kuchukia, na yule ambaye aloathirika akawa anatekeleza, yeye yule anachukia, kwa nini yule anatekeleza wema? Basi huyo moja kwa moja tunamuhisabu kwamba ndiyo katika wafuasi wa sheitani, ndiyo katika wafuasi wa sheitani. Mtu anaweza kuwa na mke mzuri, mwanamke yule anajitahidi mambo ya dini, yumo madarasani, yumo vioni, anapeleka harakati mbele, basi mwisho anasema nyie, mimi ndo maana sipendi kuwa wanawake kama nyie. Wamo watu akili zao hata hazitambulikani. Kapata mke mzuri, wanaweza kufanya mambo yao kwa vizuri, maisha yake yakawa mazuri, akawa salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi mtu anasema hao maustazi hao wanakera sasa ukiwaoa.
Hawa wanawake hawa masijui mashungi mashungi hawa, mahijabu hijabu hawa wana bughudha kweli kweli. Wewe ukinja ndani sijui swali sijui mara hivi, bwana mimi niache bwana, mimi nina time yangu. Mtu atafanya analojaliwa bwana. Yaani mpaka ibada mtu anasema mpaka ajaliwe. Wewe kuumbwa hai, ukawa hai, ukapata wakati, afya yako ikawa nzuri, ukawa unafanya yako ibada tu ndo hujajaliwa, ya kwako unayafanya. Kweli inaelekea hii? Hii jambo halielekei, ni mambo kwamba mtu tayari anafata mtandao wa shetani. Sasa kuyachukia, yule ambaye anayechukia ya ukweli, basi atakuwa naye ni mfuasi wa shetani, kwa sababu amemuona yule mtu ameathirika na mambo mema. Sasa tuangalie athari za uchamungu, ndo tunaanza hapo. Halafu tunaingia katika mambo matano yanompelekea mtu kuonekana sasa huyu yumo katika harakati za uchamungu. Haya nitakayozungumza si katika yale mambo matano. Nayozungumza kwanza ni athari tu za uchamungu. Vipi mtu ameathirika na uchamungu? Kinamna gani ataonekana kwamba huyu kweli ameathirika? Na kuna wenzetu walioathirika kiuchamungu walikuwa wanaathirika kinamna gani? Tuangalie kwanza, twende zetu moja kwa moja katika dalili za uchamungu. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, huyu mcha Mungu anakuwaje ya Rasulullah? Dalili ya mtu mcha Mungu mbele ya wenziwe inakuwaje? Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika dalili yake moja, mcha Mungu anapoonekana na wenziwe, wanapomuona wale watu, wale watu lazima watamkumbuka Mungu. Hii ni moja katika kuonyesha athari ya uchamungu. Wakikuona watu wanamkumbuka Mungu, awe mlevi, awe mshirikina, awe mzinifu, awe yule mtu yuko katika hali yoyote, lakini anapokuona tu ile sura yako, akikuona tu kiwiliwili chako, yeye anaanza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika athari ya uchamungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anawasema makafiri, anawazungumza sifa yao makafiri, kwa sababu nao wanazo sifa zao mbaya nyingi tu. Katika sifa yao mbaya makafiri walonayo, mojawapo katika sifa hizo Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyinyi kama mtakuwa madhubuti, mmesimama vizuri, uchamungu umefika kwenu nyinyi, hawa makafiri hawa watakuogopeni kuliko mie Mola wao wanavyoniogopa. Kuonyesha ile athari ya uchamungu. Yatokezea viumbe wakakuogopa. Makafiri wanawaogopa waumini ambao wamesimama vizuri, wenye sifa ya uchamungu, si marafiki zao. Tofauti na leo Waislamu marafiki zao makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa min duni lmuminina. Mwenyezi Mungu anasema enyi ambao mloamini, msiwafanye wandani mkawapa siri zenu makafiri, mkawafanya vipenzi kinyume na waloamini. Wale waloamini mkawaeka pembeni, mkawaeka chonjo, hamuwataki, hamuwajali, hamuwajui, marafiki zenu wakawa makafiri. Na leo tizama watu kwa vile wamekosa uchamungu, marafiki zao makafiri. Na wengine Waislamu wameoa makafiri. Sijui inakuwaje ndoa hizi, sijui ziko wapi. Wanaita, anasema ndoa za bomani. Halafu wanakuja kugawana watoto kama koko za tende. Safari hii wa kwako eh? Safari ijayo wangu. Safari hii wa kwako eh? Haya, huyu atakuwa Muislamu, huyu huko atakuwa Mkristo. Huyu huko atakuwa Muislamu, huyu huko atakuwa Mkristo. Sijui ameyapata wapi haya. Na haya ndo tunakwenda nayo, na ndio mwenendo wa hivi sasa hivi uliokuweko.
Na wengine wanatafuta sababu wanasilimu. Siku hizi wana mtindo wao kujidai wamesilimu ili baadaye kuja kuparaganya kuzichukua damu za Waislamu. Inafika muda mkizozana, anasema mie narudi kanisani na watoto wangu nipe. Huyu alojidai kasilimu huyo. Ndio maana ukakuta katika taratibu kwamba mtu anataka kutoka katika mashaka, anataka kutoka kule ambako kulikuwa si kwa haki, kwa maana kutokana kwenye anatoka kwenye makorokoro ya dini zilizokuwa hazitambulikani mbele ya Allah, anataka kuja kwenye Uislamu, lazima atizamwe vizuri. Akisema mimi naingia kwenye Uislamu kwa sababu ya kuoa, anakataliwa hapo hapo, anaambiwa wacha. Kama kwa ajili ya kuoa sisi hatukusilimisha. Nataka nipate ajira kwa sababu Waislamu ndio wanazo ajira, ameambiwa atanipa ajira. Basi huyo vile vile naye vile vile hatofaa. Tuko pamoja eh? Hatofaa vile vile mpaka iwe kweli huyu anataka kwa ajili ya Allah, anaitaka dini kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ikraha fi din, huwezi kuwalazimisha lazima wengine waingie kwenye hii dini. Kwa sababu gani? Jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitaki. Qad tabayyana rushdu minal ghayyi, Mwenyezi Mungu amebainisha, ameweka uwazi wema na uovu tayari umeshajulikana. Kwa hiyo ukimfikishia mtu, ukimwambia huu ndo wema, huu ndo uovu, tayari umeshamfikia. Kwa hiyo kubadili dini kwake yeye haitokuwa lazima, midamu ameshafikishiwa. Akishafikishiwa basi atachagua katika njia mbili, imma shakira wa imma kafura. Atachagua kushukuru ama kukufuru. Sasa ni moja katika dalili, unapokuwa mcha Mungu lazima watu wamkumbuke Allah. Wakikuona tu wanamkumbuka Allah. Ndio maana washirikina huwa wanapowaona mashehe, walimu, huwa wanaukunja uso. Washamkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini wanaukunja na uso, wanakasirika, wanaona tabu. Ndo katika fikra zote mtu anavyotafuta maisha, anatafuta wapi pa kukaa. Unapochagua kwamba mimi naenda kukaa kwenye mtaa, mtaa huo lazima aweko mwanachuoni, lazima aweko alim, lazima aweko ulama. Huyo ndiye ambaye itakuwa dira katika huo mtaa. Lakini leo mtaa ili uwe mzuri, basi uwe umefika umeme. Hata kama hakuna alimu yoyote, uwe umefika umeme. Mtu anauliza umeme ushafika huko? Haulizi kama je, kuna alimu yoyote huko? Kuna maalimu huko yoyote? Nakaa kwenye mtaa huo, maalimu yupo. Lakini anauliza vipi umeme huko huko? Barabara je? Anaambiwa ipo. Barabara gari zinaingia mpaka ndani. Hapo mimi napataka. Lakini sasa alimu hayupo. Ikiwa kama hapana alimu katika mtaa, na kubwa siku hizi mtu anaweza kuuliza kituo cha polisi kiko karibu? Tawi la chama je? Hususan kile chama ninachokipenda mie lipo? Anaambiwa tawi la chama lipo. Hapo ndo pahala pa kukaa. Maskani je zipo ngapi? Anaambiwa na maskani zipo. Oho, hapo ndo barabara hapo. Lakini kumbe aweko alim. Kuna mambo ya kutaka kuhamia mtaani, lazima aweko ulama. Kwa sababu hawa maulama wanasiri na kwamba na wao wameathirika na jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka na mwenendo wa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama, hawa wanachuoni, warathatul anbiya, hawa ndio warithi wa mitume, maulama. Lakini leo watu wanaulizana, yupo kocha wa mpira hapo? Kuna timu kali hapo mtaani, atanihamie? Anaambiwa, je, wapenzi wa Liverpool wapo? Wa Manchester je wapo? Maana mimi hupenda niwe nalumbana lumbana na wenzangu vile. Maana mimi mwana michezo, umekuja kucheza hapa? Mwingine anauliza vyama vya mikopo vipo?
Hususan tena kina mama ndio mmerogwa kwa vyama vya mikopo. Vyama vya mikopo vipo. Vipo vya maana mimi upenda nisiweko mbali na mikopo. Maana mimi kwa mikopo we. Basi mkopeshe Mungu we. Utizame kama hatokulipa vizuri, na mkopeshe Mungu kibaya uangalie. Hili jambo ambalo sasa hivi wanawake wengi wameathirika na mikopo ya riba. Biashara zao riba. Tena wengine wameingia kwenye mikopo hata waume zao hawataki, wameng'ang'ania. Kisirisiri anajitia mtu, niandike lakini mume wangu wala asijue. Mungu hajui. Mumeo asijue, Mungu hajui. Umejitia kwenye mikopo ya riba we. Kina sako sijui madude gani. Na kutwa wanawake sasa hivi, wanawake madarasa mmeyavunja, madarasa yako kwenye rusha roho, chai za usiku. Bas humo ndo mna madarasa humo. Darasa zenu kwenye mikopo ya riba, mnajaa tele, mkiitwa kwenye mihadhara hamwendi, mkiitwa madarasani hamwendi, lakini mkaja mkaitwa kwenye mikopo hapo ya sakosi. Kaja mwanamke mwenzenu kwapa wazi, ndo mnamuona kasoma, mtaalamu, anajua. Na kweli anajua, maana kashaungua. Ndo namna hii. Mimi mwenzenu nimerudi juzi Uingereza. Nikwambieni, tumewakuta wanawake wenzetu wako madhubuti, wana magari, wana majumba, hata hawana shida ya waume. Wagonjwa wanazimwa. Ifike muda mwanamke aseme hata hana shida ya mwanamume. Ala, huyo si mzima huyo. Tunasema hivyo hivyo. Sasa nyie watu kama wale wakija mnawaona wastaarabu. Nilikwenda London, sijui nilipita mji, nakwambia wanawake wenzetu, jamani, wanawake tuwe juu, wanawake tuwe juu. Si sababu kuambiwa wanaume ndio viongozi, sie tuna akili zaidi kuliko wanaume. Ala, adabu iko wapi? Heshima iko wapi? Tena huyo anokuja nywele wazi, kichaa kasorobo kubwa, anasoma, anasema lugha tano huyo. Katika lugha tano anazozisema yeye mwenyewe madudu. Mimi mwenzenu na lugha tano, mtaalamu mie. Mtaalamu gani huyo? Mtaalamu ungekuwa mtaalamu ungekuwa hapa nje. Tena wengine hufika kuvua hijabu, wakavua hijabu wakawafuata watu kama waliostarehe. Hapa nilipo mnaniona nimeletwa kwa gari eh. Sione nimeletwa kwa gari, hiyo dereva nimempa tu hiyo gari yangu, sijachacha. Mnanikuta mwanamke mwenzenu hapa sasa hivi mnaniona jasho linanitoka, nina afya mie, sizai ovyo ovyo, sio kama nyie mnazaa kama panya. Ah! Tena nyie mkipewa sera kama hizo, nakwambia hajachacha. Kweli hivyo. Shetani anakupambia, shetani anakupambia mpaka unaona kweli ndio mwenendo huo. Na wewe ndio unaona pa kuiga. Kaja na kiatu cha mchechemeo, unamuona mwenzio kavimba, kumbe kazi yake kula majira. Asivimbe kwa nini? Kavimba lakini ndani hamna kitu, kama muanzi. Hilo pandikizi la mama lina pressure, kumbe huna habari, lina sukari hilo, huna habari hilo, linaambua lisile mafuta hilo, huna habari hilo, linaambua chochote anachokigusa anakula vidizi vibovu vibovu, komba pia hali. Lakini wewe anakuhadaa, anakuambia mwenzio nina cheo, nimesoma. Kwa hiyo hapo tena watu wako tayari kuvunja ndoa zao. Akirudi mtu kwenye vikao kama hivyo, mume huwa hana thamani yoyote. Tena mtu anasema nipishe mie, nipishe, kwani ukiniacha wewe mie unafikiri nitashindwa? Kwanza mimi hapa alhamdulillah sasa hivi na akaunti yangu na mikopo yangu, alhamdulillah na mikopo yangu ya riba. Na tena anashukuru huo. Anashukuru kwa kula riba. Kashajiona mwanamke. Kuna wanawake wengine wakipata nafasi kidogo tu hujiona kwamba anaweza kummiliki mwanamme na anaweza kumwambia na mahari yako naweza nikakupa sasa hivi. Unajidai kuringa kama Zanzibar kwa umeme wa mgao, wala si wako. Mnatuona na sisi tulikuwa hatuna umeme. Hujidai kama wetu tukatia mbwembwe mara ushazimwa. Ndio hivyo hivyo.
Sasa na nyie hivyo hivyo mambo yenu ya mgao msijidai kama ndo yenu. Yanakuja kwa mgao, wakati unapokuja mgao mnajisahau. Huwa tena mtu akafanya mapana akajitanua. Nimeanza dalili ya uchamungu, sijafikia huko tunakotaka kwenda. Lakini dalili ya uchamungu tumesema kwamba mtu anapoonekana watu wanapata athari, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yaonyesha wazi kwamba huyu mtu anayo dalili ya uchamungu. Hiyo ndo dalili ya uchamungu. Dalili nyingine sasa naleta uchamungu, au tunapeana taarifa. Dalili nyingine. Dalili nyingine ya uchamungu, mtu humpendelea ndugu yake lile ambalo analipenda yeye ndani ya nafsi yake. Maana ile nafsi yake itakuwa ni nafsi ambayo inapenda kheri, na yeye akawa anampendelea ndugu yake. Ni kuonyesha kwamba huyu ni muumini, halafu ipo dalili ya uchamungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hawezi kuamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anayapenda ndani ya nafsi yake. Ni akiamini hivyo kwamba akiwa anayatenda hayo, huyu ameamini na kuonyesha wazi kwamba anayo dalili ya uchamungu. Ndo maana yake, maana yake si muumini ovyo huyu. Huyu ni muumini mwenye dalili ya uchamungu. Je, leo we unampendelea ndugu yako na imemaliza Ramadhani, umejitia kufutarisha, umejitia kufanya mambo yako hivi, mwanamke ukajitia makeke we, ukajifanya kutoa mambo mengi tu ya sadaka na nini na nini. Tunaambiwa tu madarasani umekwenda, unangoja sikukuu imalize, darasani ukimbie na uchamungu basi. Ndio tunavyokwenda hivi. Madarasa yanajaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwa wanawake, si kwa wanaume, lakini watu hawana utulivu kwa sababu si wacha Mungu, au hatuna sifa ile ambayo inaitwa waumini wa kweli. Maana muumini wa kweli ndo anaelekea kwenye uchamungu. Sasa tunatizama tukiangalia, hii ndiyo sifa ya pili, kumpendelea ndugu yako lile ambalo unalipenda wewe. Ni katika hizo athari tu za sifa hiyo, athari yake hiyo. Hatujayazungumza mambo ambayo matano tunokusudiana. Hiyo ni athari ya uchamungu. Je, mbona anapoolewa mwenzio kaolewa na mume ambaye unampenda wewe, anakwenda olewa mwenzio na yeye ayapate yale unayoyapata wewe? Mbona unataka kula vidonge ujiue? Una uchamungu umepata wapi? Mbona unataka kula vidonge ujiue? Wangapi washajiua kusikia waume zao ataka kuoa? Wengine wakanywa mafuta taa, wengine anasema ama hapa kanipata, hapa amenipata kweli kweli, lakini wallahi mtu anaapa, wallahi na mimi iko siku nitamfanyishia bwana huyu. Pana uchamungu hapo? Na we ndugu yako alikuweko sokoni anauza samaki, na yule bwana kila siku ananunua samaki mpaka anamuonea huruma. Kila siku anaonyeshwa kwapa tu, anaona nitakuwa kazi yangu kuonyesha kwapa tu mimi. Huyu si bora nikamchukue sasa nijionee mambo sasa. Kila wakati mtu kwapa nje yuko hivi, sema hata huyu nikajionee mambo mwenyewe, nisingoje kuhadithiwa. Bibi we una mume we? Na anayasema wazi, lakini anajua wazi mtu akiweko sokoni tena hata huyo mume mwenyewe yuko wapi? Mtu yuko sokoni na mume wapi na wapi? Ndo gari hilo linatembea usiku hata taa halina, linaweza likakuvamia wakati wowote. Si kama labda waliokuwa sokoni hawana waume, lakini hao waume wanaoachia wanawake wanaokwenda sokoni pia ajiangalie huyo mume yuko namna gani, kwa sababu shetani maluuni Ibilisi laanatullah anasema najua wazi kwamba Pale lazima nipeleke jeshi langu, najua wazi pale pana wateja wake. Sokoni pana wateja wake, na Mwenyezi Mungu anasema hapana pahala anapopachukia kama sokoni. Kama mfanya biashara amemaliza aondoke haraka sana, kwa sababu ni pahala ambapo anapachukia. Kufanya biashara hatukukatazwa, lakini kwa kukaa kuzungumza sokoni. Wamo wanaume kazi yao kukaa sokoni. Na wewe mwanamke ukiulizwa mume yuko wapi? Ah, huyu maskani yake sokoni. Basi ndio maana umepata mume muhuni, kwa sababu akikaa sokoni lazima ataathirika na mambo ya sokoni. Mambo ya sokoni ni yepi? Mwanamke anaweza kuwa amevaa hijabu vizuri, lakini ndo anafanya udhaifu tu kwa kutokana na hali ya ujane na maisha magumu, akaona wacha nifanye kazi sokoni. Anakwenda kufanya vibiashara vibiashara, toka siku ya mwanzo anajistahi, anajiheshimu. Watu wanaanza, ehe, bibi jamani, muogopeni Mungu, muogopeni Mungu, tumuogope Mungu. Umekuja fanya nini huku sokoni bwana? Maana sokoni Mungu hayupo. Ataanzwa kidogo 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 mpaka atakuwa tena hata akiguswa, ala, mnishughulishi nyinyi. Ah, kwani mmezoea ndo mambo yenu. Mara tena anaonekana mwanamke huyo anasema yamekushinda ya mkeo utayaweza yangu. Yeye anashughulika na shughuli zake, watu wanakamata. Na ndio maana tunatangaza wazi wazi, mtu akipata mwanamke aliyokuweko sokoni kuja kumweka nyumbani akakubali kukaa nyumbani, kazi ipo. Akabadilisha tabia. Maana baadhi ya wanawake wanakuwa ni wagumu wa kubadilisha tabia. Mtu utasikia kama ukioa mjane, ndio maana ukaambiwa ukioa mjane suna. Kwa sababu gani? Kuoa mjane mwanzo suna kuliko mwari. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza na mjane. Kuoa mjane suna. Lakini je, utakapooa mjane kuna watu kwanza watacheka kama ndo kwanza uoe. Wengine watakwambia wewe kazi yako kuchukua wajane tu. Lakini je, na huyo mjane anapoolewa, je, na yeye anakuja na yake? Ukimfundisha mafundisho anakuambia mie kwa mume wangu wa zamani alikuwa hata hana hivyo. Anaachia tu natoka tu. Sasa mume wako wa zamani tena mimi ndo mume wa sasa. Ah, babu ndo nilivyozoea, huniwezi niache. Panakuwa pana vita kweli kweli mpaka akakaa sawa akakukubalia. Pana kazi, pengine kazoeshwa mpaka kuwasha sigireti ya mume anawasha yeye. Kwa hivyo siku anaikosa na wewe umemuoa huvuti sigireti. Unakuja kumuona mtu yuko jikoni anavuta sigireti. Wewe mke wangu kumbe unavuta sigireti? Ah, unajua nimezoea kuwasha sigireti kwa yule mume wangu wa zamani. Kwa hivyo huwa naona kama huu mdomo unaniwashawasha, nimeona niitafute kidogo na mimi nipate. Naona balaa hilo. Sasa kumpendelea ndugu yako yale ambayo unayoyapenda ndani ya nafsi yako ni sababu au ni moja katika athari ya kuonyesha kwamba wewe ni muumini, una athari ya uchamungu. Wanawake kwa hili si nyote, lakini baadhi yenu wengi limekushindeni. Utamsikia mtu nafutarisha, mke mwenzie hasemi naye. Unamfutarisha na si ungeenda kufutarisha nani unamfutarisha? Si ungeenda kufutari na wewe mke mwenzio kwanza? Leo nafutarisha jirani yake, jirani yake hamwambii. Anaruka nyumba utafikiri anaruka matuta. Huyo nyumba ya pili nimekuja. Leo nafutarisha. Tena yule jirani anaweza kumwambia hapo nyumba ya pili ushaambia, wewe kwani hunijui hatusemi mimi na yeye? Wewe hujui? Usitake kumwaga mtama sasa panapo kuku wengi. Wewe unanijua mimi na yeye washanipanda mimi na yeye. Hatusemi hatungami. Eti ndo anafutarisha, wanaenda kualika futari. Mimi unajua wazi kwamba nyumba ya pili hatusemi hatusemi hatusemi, mimi na yeye hivi. Ndita. Ndita ugomvi. Ndita na ugomvi. Nyie hamujui? Anauliza yule, hujui katuna mimi naye hatusemi. Sasa yeye anaona raha, kumbe mtu kama hakusemeshana na ndugu yake kwa muda wa siku tatu tu, kwa muda wa siku tatu tu, basi akifa ajua anakwenda motoni.
Motoni bwana. Na ikiwa kama mmoja ataamua yeye kuanza kumsemesha mwenziwe, yule mwingine akaeka ngumu, huyu ndo atakayebakia na tatizo hili. Lakini yule aloanza hata kama hakuitikiwa, wache aulize hivyo hivyo, asalamu alaykum, jitu limetuna, asalamu alaykum, wala usishughulike, wewe ushapata tena, wala usichoke. Mtenda wema hachoki. Akichoka mtu kutenda wema, mara huwa mnafiki. Mtu atasema nimemsemesha hata mke mwenzangu hansikii hata kichochote, na mimi nakaa kitako we. Na maana ushachoka eh. Mbona watu hawakai kitako? Umeona anafanya mabaya asubuhi na jioni na wala hawakai kitako. Wewe kumsemesha mke mwenzio wasema nishachoka we, kama hatupatani tusipatane maisha. Sipate lao wanaume kujitia kwa wake wengi, kututafutia mashaka tu. Alokuambia nani kama ndoa ina mashaka we? Hiyo hali. Dalili za uchamungu hizo. Lakini ndo kwanza dalili hiyo ya kwanza tulioizungumza, mtu anapoonekana humkumbuka watu humkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo mtu anapoonekana mtu hukumbukwa kwa viroja vyake alivyo navyo. Wakimuona tu watu wasema anakuja huyo maluuni, mtu ana visa huyo. Lakini hapa itabidi nibainishe, inawezekana watu ikiwa wamekuona wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini wakachukiwa na wewe. Anajifanya nini? Anajifanya anajua, hana lolote. Usibabaike, usianze tena wananiona sina kitu, nacho kitu, nacho kitu, najua na hivi. Wachile mbalini, wapuuze watu wajinga. Sifa ya kwanza tumesema ndio hiyo, lazima mtu atakapoonekana watu watamkumbuka Mwenyezi Mungu. Sifa ya pili tukazungumza, lazima awe na mapenzi na wenziwe, awapende waumini wenziwe, tena yale ambayo anayapendelea yeye kwenye nafsi yake. Kama unalipenda zuri lolote, unakwenda darsa, mpendelee na ndugu yako ende darsa. Una swali, mpendelee na ndugu yako aswali. Wasoma Qur'ani, mpendelee na ndugu yako asome Qur'ani. Mwanamke wewe unajistiri, mpendelee na ndugu yako na yeye ajistiri. Unampenda mumeo, mpendelee na yeye ndugu yake ndugu yako ampende mumewe, au hata iwe mke mwenzio vile vile, si vibaya. Lakini utakubali hayo? Mume wangu sitaki mtu kakamata kama labda kama mikati ya bofulo inataka kuliwa na paka. Mume wangu mie huyo, mume wangu mie huyo. Kakwambia nani kama mume wako peke yako? Umepewa kibali na mama yake? Au umeandikiwa risiti kama mzigo wa kuni? Acha kujizuzua wewe kwa jambo usolijua. Unajizuzua kwa jambo usolijua. Utakuja kupata jambo wewe uje ujute mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeng'ang'ania mpaka leo husemi na mke mwenzio. Kaolewa shoga yako umefutuka. Ala. Kwenda muoa shoga yangu. Tena si ndo anataka uwe karibu? Ulikuwa unamfuata huko, lakini sasa hivi atakuwa yuko karibu hapo. Pengine nyumba imegaiwa ukuta, ukifungua mlango wa pili huyo hapo shoga yako. Tena si usharahisishiwa? Hata nauli ya daladala si utanunua mkate mwenyewe. Lakini hakuna hilo, hakuna hilo, kwa sababu watu hawako katika nafasi ya uchamungu, wako kwenye mashindano ya kidunia. Ndo hayo, kila anachoambiwa amekuja pale, sijui kuna hivi siku hizi, kuna mtindo huu, mtu anaingia, kuna hichi anaingia, kuna hichi anaingia. Hususan wanawake mnapenda kudanganywa, kwa sababu wanawake katika mambo yenu ya maumbile Mwenyezi Mungu alokuumbeni, mapenzi yenu wanawake, ili mulipende jambo Basi lazima ndani yake kuweko na khadaa, mukhadaike, mukhadaiwe. Ndio maana mwanamke umbile lake lilivyo akhadaiwe. Napeleleza, ukimpenda, ukimwona mwanamke mwingine mume anampenda, hana ibada, hana nini, basi ujue mume huyo muongo sana. Jitu halina ibada, lakini la ghai rogi, lina maneno ya rogi, basi mwanamke utamwona katulia, anacheka. Unaona shangaa mwanamke huyo anakaa naye vipi yule mtu? Lile jitu jambazi, jizi, fisadi, shirikina, zinifu. Na unamkuta mwanamke katulia, mume wangu mwenyewe nampenda. Aka. Maana anapenda ile rogi rogi, kudanganya danganya, nakuletea milioni 2 sasa hivi, usiwe na wasiwasi. Ala, mbona hujazileta? Ah, mimi na wewe ala, meya ile cross cross zile anazipenda. Basi bora udanganywe na mumeo wewe ambaye mcha Mungu. Na uongo huu umeruhusika kutafuta suluhu ndani ya nyumba. Na wewe unaodanganywa ukubali kudanganywa, ili upate thawabu. Yule anodanganya apate thawabu, na wewe unaodanganywa ukubali kudanganyika. Mke wangu leo inshallah mpaka sasa hivi hatujapata, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mambo yatakuwa mazuri. Sasa tena pale usianze unadanganya, kubali huu uongo huu wa halali. Usiruke tu kama mnara unachomoza. Kubali uongo huu wa halali, na wewe kubali, ridhia. Mke wangu bwana, usiwe na wasiwasi, ndio Ramadhani inakwisha hii, sina chochote mpaka sasa hivi, mambo magumu, watoto watavaa, usiwe na wasiwasi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitajitahidi watoto wavae. Anajitahidi kukueleza uongo wa haki, lakini hukubali mwanamke wewe. Mimi nakwambia hapa mwisho mwezi 28 sipo, bora nsivae mie lakini watoto wavae. Tumweke mtoto nje atoke utupu, unaona, na wewe utoke umevaa. Hapa itakuwa salama kidogo, eh? Si tunaiona watu watasema mtoto mpe. Na vile vile mara nyingi kwamba kama hana nguo ngoja tumpe Abdallah, ipo hapa, akavalishwa kile kitoto kikastirika, sawa. Lakini wewe unafika muda unasema bora nsivae mie, avae mwanangu. Haya sasa vua nguo wewe, mtoto tumtoe nguo zake katoka mayo, halafu wewe umefatana naye, wewe uko uchi, itakuwaje? Aibu itakuwa iko wapi? Hebu patizame pazito wapi? Fedheha kubwa iko wapi? Basi wallahi watu wanaweza kufika namna hii. Hapa mie bora nisivae mie, lakini wanangu wavae. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu mkaacha kumcha Mwenyezi Mungu. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na atakayefanya hivyo hao ndio miongoni walokula hasara. Watoto mnawapenda mno mpaka mnachupa mipaka, mnawapa nafasi zilizokuwa sizo, mpaka inakuwa wanaume hawapati nafasi. Mwanamke akiwa mcha Mungu, basi mume ana nafasi nzuri na anaburudika. Nimeuzungumza ucha Mungu hususan kwa vile nazungumza na kina mama, na ninapata nafasi hii zaidi kuzungumza na kina mama. Basi inabidi nafasi hii tuitumie, na nyiwe mweko tayari kupokea, msikae kwani sie peke yetu au wanaume je? Huu ujumbe utawafika pindipo na wao watakapopata habari kama hizi kwa njia mbalimbali. Lakini kwanza kamata hapo mwanamke mwenye kutaka ucha Mungu, na sote wenye kutaka ucha Mungu lazima tuangalie tunakwenda vipi, tunafanya nini. Athari kama hizi lazima tuathirike nazo tunazozizungumza. Athari nyingine ya tatu, sijaingia kwenye mambo matano. Athari ya tatu sasa, anapoonekana mcha Mungu ama dalili yake mcha Mungu, watu wa nyumbani kwake hao ndo wenye kutoa jibu zuri kwa huyo mtu. Ikiwa mtu mcha Mungu, unaambiwa siri ya mcha Mungu ili ajulikane kama mcha Mungu, kaulize nyumbani kwake kwa mkewe.
Ndio utapata habari kwa nini yazungumzwe haya kwenye dini, kwamba mtu akiwa mcha Mungu akaulizwe nyumbani kwake mwanamme, akaulizwe kwake kwa mkewe, ndo atakapoujua, utakapojulikana ucha Mungu wa mume huyo. Je, lakini na mwanamke huyu yupo yupo tu? Si mwanamke yupo yupo tu. Ina maana huyu mwanamke na yeye awe anamjua Mungu, sio wanawake wenyewe kama wakileo baadhi yao. Ukaulize mtu, bwana huyu mcha Mungu, mwanamke wenyewe anavaa suruali. Wewe ukaulize mke wenyewe anavaa suruali na bwana wenyewe anajua anavotoka yeye mwenyewe. Alafu uende ukawaulize watu hao kama huyu mume mcha Mungu eh? Au pengine mtu kalikuwa ajiti huko. Maana sema hivi kalikuwa ajiti, limemkwaa na yeye. Maana huyu mtu akiwa hataki amri za Mungu basi huwa kama mnyama au chini ya mnyama. Sasa kalikuwa ajiti, kamuoa mwanamke pengine kwa uzuri wake na nini, lakini yule mtu ni alim, anajua dini, lakini kaingia pahala mwanamke alijifanya kama mtu wa dini. Maana wanawake wana ulaghai kweli kweli, baadhi yao hujitandika mtu mpaka ukaona huyu nikimuoa hapa mie nitakuwa na mapenzi mengi kwa Mungu na watoto wangu watatengenea kidini, njoo muoe. Kumbe alikuwa kavaa tu kofia, maneno ya watu alilivaa gamba, utakapomuoa analivua sasa gamba hapa. Kwa hiyo ukaulize kwa mtu ambaye yuko karibu zaidi na inaonekana aliyekuwa karibu zaidi ni mke na watoto, utapata dalili kwamba huyu mtu ni mcha Mungu. Lakini na yule mke yenyewe awe yumo ndani ya mambo ya dini. Maana kuna wengine, mimi sitaki ushehe wako, eh? Kila kati aya, hadithi, usiniletee mimi mambo hayo. Sasa uende ukaulize kwenye nyumba kama hii, huyu mumeo vipi, mcha Mungu sana anaelekea? Mwambie nipisheni, hamjamuona mtu mcha Mungu ndio umeona huyo? Hana mpango wote. Shehe kwenu nyie tu. Kwangu mimi hana ushehe. Tunakubali. Kwa sababu gani? Huyu mtu siye. Ili mtu awe ndiye jibu liwe zuri, ina maana mwanamke akiwa anamjua Mwenyezi Mungu atajua wazi kwamba na mumewe ni mcha Mungu au la, si mcha Mungu. Na mume akiwa mwadilifu kwa wake wawili watatu, kaulize kule kule kwa mkewe, ambaye mwanamke wenyewe anajua nini uadilifu. Akaenda akaulizwa, anasema alhamdulillah. Sio mtu anaenda kuulizwa vipi? Ah, babue, hapo unapoona paka yuko jikoni pale, ndio mambo yake. Kukosa chakula ndani ya nyumba si kama labda mtu hana uadilifu. Kukosa chakula ndani ya nyumba si kama hana uadilifu. Kama ni hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miezi miwili ndani ya nyumba yake hakujaliwa. Anaulizwa Bibi Aisha, mlikuwa mkila nini? Anasema tulikuwa tunakula tende na maji. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema tulikuwa tukila tende na maji miezi miwili mfululizo. Sasa kukosa chakula ndani ya nyumba si kama labda ndo ukosefu wa uadilifu. Ndoa inataka watu wale, wavae, waelimishwe, kuwe kuna maelekeo mazuri. Hiyo yote ni ndoa hiyo, yamo ndani ya ndoa hiyo. Watu wastarehe kama walivyoamrishwa. Lakini kuna mambo yakikosekana zaidi, hapo uadilifu unaonekana umepungua. Wapi? Si kwenye masuala ya riziki tu. Suala la riziki linamsimamia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Pindipo yule mume apewa riziki hataki kuzipeleka, yuko tayari akawape machangudoa, hapa umekosekana uadilifu. Lakini kwa kuwa anakosa tu, hapa inayotakiwa ni subira. Subiri. Mume ameharibikiwa. Nikisema hivyo ameharibikiwa ndo mshafahamu. Nyewe wanawake kuharibikiwa kwenu kuko, na mume naye anaharibikiwa.
Kuharibikiwa kwa mwanamume ndio hivyo, mambo hayafanyi kazi. Hili ndio suala la uadilifu hasa, na ndio lilopelekea watu waoane, kwa sababu kama kula nyumbani mwanamke wewe unakula, kama kuvaa kwenu ulikuwa unavaa, tena pengine ndio unavaa vizuri kuliko kwa mume. Lakini kilichoshinda wewe utoke kwenu umfate huyu mume kitu gani? Kuna uadilifu fulani ndio mkubwa zaidi huo. Yale mengi yanapatikana nyumbani na mwanamume yale yote ameshajifunza, kwa sababu kwao na yule mwanamume anakula, anavaa, anashughulikiwa, yale amejifunza. Lakini kuna mambo hayapati mwanamke wala hayapati mwanamume anapokuweko kwao. Lile ndo ambalo lilokuwa imara zaidi, yalobakia ni mazoea ambayo washayazoea, lakini zimo katika haki ya ndoa, lakini ni mazoea ambayo washayazoea, yamo katika mzunguko wao. Lakini suala la kupeana kitu fulani lilikuwa halipo. Sijui tunaelewana? Sasa wamekuja lianzisha wao watu wawili, kwa sababu lilikuwa haliwezekani kupatikana kwa baba wala kwa mama kwa hawa. Kwa hivyo vipi wafutane, wapeane wao kwa wao. Kwa hivyo likikosekana hili, utarudi nyumbani ukisema nakwenda kwetu. Sasa unakwenda kwenu, ina maana ndio sawa sawa na kwamba umekwenda kwenu kula ndio utakula, kuvaa utavaa, lakini kile ambacho kinachotakiwa hakipo. Kilichokutoa kwenu unakifata kitu fulani na wewe ushakijua. Sawa? Kile ndo kwanza au kile ndo ambacho kitakachoimarisha zaidi ile ndoa. Watu wanaweza wakala wakavaa vizuri, lakini wakapeana migongo kama punda mwembe makumbi, wamechoka taabani. Miezi mitatu mume hajakuuliza, mnacheza bumping tu. Mke wangu vipi? Ah, ndio hivyo tena. Mwingine kajishughulisha mpaka kachoka. Nimechoka miradi, nashona cherehani, Ramadhani tena ndio inakuja hii. Kwa hivyo mume wangu wala usiniulize, hakuna mpango huu, lazima nafasi ya mume iwepo. Tusitiane kamba hapa. Lazima katika shughuli zako nafasi ya mume iwepo. Sema nafanya kidogo, pengine mume wangu atakuja kuniuliza. Sio ujitwike na mume tena naye ajitwike ajitwike ajitwike, we ya kujitwika mpaka naitwa mume wangu anaamshwa, utafikiri kafa. Mume wangu, mume wangu, niachie mwenzio nimechoka, anarusha mateke utafikiri punda. Na pengine tume zenyewe kajituma tu yeye mwenyewe tu, wala pengine si kwa ajili ya Mungu. Na hata ikiwa kwa ajili ya Mungu, lakini upate nafasi ambayo iweke hii nafasi ya kucheza na mke wangu. Ndio mwanamume mwenye kuwa na fikra ya imani, na mwanamke mwenye fikra ya imani, na nafasi ya kucheza na mume wangu. Sio kila wakati uko na mtoto tu, nafasi ya kucheza na mume huna wewe. Uko tayari ukacheze rusha roho, unaliona mtu jitu linazunguka huku likizunguka. Wewe nafasi ya kucheza hupajui, pa kucheza hupajui wewe. Wewe ulikuwa ukacheze kwa mumeo bwana, uzunguke zunguke namna hii, uwe na nafasi mpaka bwana anasema oh, hapa hapa ondokeki leo, panarusha roho hapa. Hapa panarusha roho, hapa ondokeki leo. Lakini basi watu wameghilibika na ulimwengu, hawazijui nafasi zao, hawafanyi mambo yao kwa kipimo. Mwenye kufanya mambo yake kwa kipimo ni katika dalili nyingine hiyo ya uchamungu. Ya ngapi hiyo? Ya tatu, ya nne. Mmelala. Hii ya nne. Kufanya mambo yake kwa kipimo. Tuamke huko. Unafanya mambo yako kwa kipimo. Unamlea mtoto wako, ikifika muda na hapa tena nimemlea kwa kiasi, muda umefika. Mume wangu atakuja sasa hivi, wewe unazijua mpaka time za mume. Ataingia sasa hivi bwana. Kwa hivyo unajitayarisha kwa bwana. Kwa kipimo mambo yako. Sasa hivi bwana anakula. Nisijitie umbea kukaa nje.
Midamu mangu anakula, mambo yako kwa kipimo. Nakaa hapa hapa nimsikie akikohoa nimpe maji. Namna hiyo. Akinitizama na mimi nimtizame, tutizamane. Ufanye mambo yako kwa kipimo. Na mwanamume naye anasema huu wakati wa kula huu, wacha nikale nyumbani. Sio kila wakati mtu, wengine wamezoea hata kama nafasi wanayo wanakula hoteli kwanza, halafu ndo aende akale kwake. Akifika kwake anagusagusa tu, nimeshiba, nimeshiba. Mume wangu umekula wapi? Najua tena hii. Mizunguko, mizunguko. Hana nafasi hata siku moja ya kula nyumbani kwake. Kuna watu siku zote vyakula vyao wanaekewa, wanakula watoto. Yeye hana muda. Anatoka swala, swala ndo anatoka. Akiingia 5 ya usiku 6 pindu, hata harufu ya sumini tena zinataka kumalizika tena. Bibi kashagaragara, sumini kashaziponda ponda, kasaka bwana halijaja. Imekuwa kama panataka kutengezwa barabara mpya au pana mchezo wa ng'ombe. Taa akija bwana hajui kama pametandikwa au la. Basi mtu anajitia bumbu akilala na yeye mila mwana ufunguo wake anakuja anafungua anaingia ndani, wanashindana. Pengine bibi yuko mind anakuja anamuona anasema ehe, huyo anakuja, nishayafanya mambo yangu kwa wakati, nimemtilia mahina hina na mapiko piko na madude gani sijui na maghasia ghasia. Basi bwana atajifanya kama hayaoni yani. Akiguswa mume wangu, tusikerane, tafrani hapa nilipo. Wewe umeiona hina bado uko tafrani. Umemuona bibi alivyotoka bado uko tafrani. No. Wapi? Mara mwanamke anajipa au si mzuri mie? Anaanza hofu, maana maradhi ya pressure mengi yako kwa wanawake. Au si mzuri mie? Siku ya pili, jamani nipepeeni. Kwani alikuja mumewe kamdharau mwenyewe kajitia mahina madude gani? Hana pressure vo. Basi hii pressure ya mapenzi. Tumswalieni Bwana Mtume. Kuna watu wana pressure za mapenzi. Ndio maana magonjwa ya pressure mengi yako kwa kina mama. Sio wanaume hutujia pressure, lakini tuna mapuuza na sie. Tukiona jambo linatuhangaisha, pishe huko wanawake tele wamejaa, kwa lazima yeye. Yashatuishia wanaume, habari hatuna. Lakini mwanamke hali hii ndo au kwa sababu mimi miguu yangu membamba, anainua miguu mpaka kwenye kioo, anajitizama miguu. Kwa nini huyu? Kitu gani kwani? Au hizi nywele zangu mbaya? Siku ya pili yuko saluni, kati wa kofia lile utafikia anaendesha Honda, ko tiwa moto mle, anatiwa moto taabani. Anakaangwa kama chipsi. Tiwa moto, tiwa moto, anayatafuta mapenzi, anafikiri anatafuta kwa hivyo. Mwingine kakosa hapo kwa mganga kienyeji, babu nimekuja we, nimekuja taabani, mume wangu hasikii lolote. Akiniona anageuza uso. Kwa hivyo nataka mvuto kwa mpenzi. He? Kwa hivyo anaambiwa tizama wanawake wengine wanavyopata tabu wallahi. Wanafika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaendea watu kwa waganga wa kienyeji. Man ata kahinu fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakaye muendea kuhani ama mganga wa kienyeji akamsadikisha yale ambayo aliyoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru yote aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakwenda kwa mganga wa kienyeji we ili umvute bwana, kumbe ilikuwa mvute umweke kitako mwenyewe, uanze kumwambia mume wangu haifai, pata wakati ukae na mume. Usikii nini bwana, hebu kaa hapo. Na kidogo umetia vikorombozo vyako, umevaa night dressing.
Hata mwenyewe wewe. Lakini kila wakati unanuka maziwa ya mtoto, muda huna. Hata sishughuliki mtoto hataki kaa nyuma amemfanyia hivi. Aka. Si mtihani huo? Sijachacha, Mungu kanipa neema na maziwa makubwa. Kwa hivyo mtoto hataki wewe huko mimi chukua huko. Halikoshwi ziwa hilo wala halifanyi chochote. Mukoshe maziwa bwana. Mnapotaka kuwapa watoto hayo manyonyo hayo, mwakoshe. Sio mtupie tu. Na mwingine anatoka huko mjini na ndio mnapowapa watoto mabalaa. Anatoka mjini huko hajui anatoka wapi. Akifika hana hakuna bismillah kumfundisha mtoto wala nini. Akifika anamtupia tu ziwa. Kwa ile kizaazaa, kwa vile yeye ana hamu ya kumpa yule mtoto ziwa, mtoto wangu hajanyonya. Akifika anamtupia na mtoto na yeye ndo yuko mikono hivi analidaka mtoto, pumzi hana. Chuma kimejaa kama mtungi. Unafikiri vipi? Mtakuja waua watoto nyinyi. Tuko tayari? Si masuala ya kucheka tu, tuzingatie kinachotakiwa, mazingatio. Kama wewe unaona tumekuja kufanya mchezo wa kichale hapa, hey, lazima mazingatio tuangalie. Kwa hiyo mcha Mungu ugawa mambo yake kwa wakati. Ni katika zile athari tunazozizungumza. Ya ngapi hiyo? Ya nne. Bado mambo yetu yako mangapi kule? Matano, sijui kama tutamaliza. Hiyo nimetaja athari tu. Unaweka vitu vyako kwa wakati, na ndio utapata mapenzi mpaka kwa mume. Unakwenda kwa mganga kienyeji wewe mwanamke ili ukanunue penzi. Kwani penzi linanunuliwa kama umeme wa luku? Umekosa uchamungu tu wewe. Kama utapata uchamungu, mapenzi yatakuja. Hukupata huyo, utampata umpendaye. Allah atamleta mume mzuri kama wewe, mtalingana. Tumswalini Bwana Mtume. Lakini leo mtu anang'ang'ania, inafika muda wanawake mnapata kufuru. Unaambiwa chukua nyama japo robo inunue. Ukishainunua kata vichinyango vichinyango hivi vidogo vidogo. Ananunua nyama robo mwanamke, baada ya kula yeye na wanawe au kumfanyia bwana wake ndani. Wakati mwingine pesa zenu mtoe, mnakuwa bakhili. Na mkitoa pesa zenu mnatoa kwa rusha roho. Basi upatu hodari kwa hizo. Hebu hivyo vipesa vyako unafanya vikawakawa. Wakati mwingine jipendekeze kwa mumeo, mfanyie kikeki keki, sema hichi kikeki cha mume wangu na kiandike jina la mumeo special. Halafu nakuja kupiga kelele, mume wangu nimemkosa. Linatoka jana jike huko, naambia bwana wewe uko wapi siku hizi? Sikuoni, nitakuletea zawadi yako. Analetewa chuma cha keki na limeandikwa jina lake. Mume akitizama anaanza, kwake hajafanyiwa hata siku moja. Kaimati haina jina. Anasema da, kumbe huyu mwanamke ananipenda kweli kweli huyu. Keki kaiandika jina langu, ina maana kashughulika kweli na mimi huyu. Mambo utaona kama ya mchezo mchezo, basi michezo kama ile ndo halali ndani ya majumba. Wanaume muandiki japo keki muandike majina yao. Ukitia hina andika jina la mume, sio unajiandika we Khadija. Tena hiyo ndio nini wewe mwenyewe, kwani ndio wewe mwenyewe umepaka hina wewe mwenyewe unajiandika jina wewe mwenyewe. Eka jina la mume, eka. Tena unatia sababu Bwana J. Maana ile kuimaliza pia unajifanya una kigugumizi, huimalizi uzuri. Bwana J. Kumbe Bwana Juma. Ucha Mungu unajenga mapenzi. Kuna athari nyingine ya ucha Mungu Tunaambiwa tuyazungumze haya mambo hata kama ya ndani tuyapeleke ili watu waweze kuelewa athari ya uchamungu. Pengine itakapokuwa mwanamke mcha Mungu na mume mcha Mungu, wanapotenda tendo la ndoa linakuwa ladha yake isiyomithilika. Tumswalie Bwana Mtume. Yanaongezeka yale ladha inaongezeka zaidi, kwa sababu wale watu si wazinzi, hawafanyi mambo ya kipuuzi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatia raha ndani ya raha. Tena ndio maana ikija akateleza mtu wa dini, akaja akenda na mwanamke muhuni, akiteleza tu yule mwanamke anasema kumbe bwana. Sasa atamfanyia kila njia asitokane naye, kwa sababu kuna vitu ameonja. Kwa hiyo mume akiwa mcha Mungu na mwanamke akiwa mcha Mungu, maneno ya kileo anasema panakuwa hapatoshi. Sasa wamekutana wacha Mungu kwa wacha Mungu, mambo yanakuwa yanazidi kukolea. Au wakikutana wacha Mungu kwa wacha Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate sifa hii ya ucha Mungu na tuwe nao na tufe tukiwa wacha Mungu. Twende kwenye hii hatari ambayo ya kufuru, alafu tuanze hayo mambo yetu matano. Huwaendea waganga kienyeji wakakata, wakanunua nyama, akaambiwa kata vichinyango vichinyango, amba vipande vipande vidogo vidogo. Baadhi ya wanawake wakakata hiyo, tumepata taarifa hiyo, wanaita limbwate sijui. Alafu anaambiwa weka katika sehemu yako asiri, kaa nayo kiasi ya siku mbili au tatu, ichemshe alafu weka huko. Kwa hiyo anachemsha anaiweka huko. Habari hizi tutazitoa, wanazifanya washirikina, ndio kazi yao hii. Halafu ikishawekwa huko, basi huwa ndo matayarisho hayo. Anapika mchuzi wake mzuri. Mwanamke yule alivyokuwa tapeli, na ndo hatari iliyokuwepo hata kwenye mambo ya ushirikina. Ikitokezea mwanamke kuwa mwanga au mchawi pamoja na mwanamme, basi uchawi mbaya zaidi utakuwa wa mwanamke kuliko wa mwanamme. Uchawi mbaya zaidi ni wa mwanamke kuliko wanaume, mwanamme. Sijitetei kwa kuwa mimi ndi mwanamme, hivyo ndivyo ilivyo. Akitokezea mwanga mwanamme na mwanga mwanamke, basi mwanga mwanamke huwa mbaya zaidi. Wote wabaya, lakini yeye hupanda chati zaidi, akawa mkorofi kweli kweli. Tuangalie basi, anaiweka kule, mwanamme anaambiwa kula kula mchuzi na hiyo nyama, na wasiwasi sijui kama imeharibika, naona inaniletea ka harufu kidogo. Wewe unaionaje mume wangu? Ah, na mimi ndo naiona hivyo, lakini ndo nakula hivi. Ile mume wangu usije ukaitupa, maana nimekununulia kwa mapenzi na mahaba. Huko ampiga piga hivi apate ile. Kwa hivyo anapigwa pigwa bwana, ananyushwa, analishwa kinyaa. Basi anajiangusha kwenye bega. Nakwambia mume wangu kula. Ha, kula we. Kula we mume wangu we. Na leo hatuna kitoweo. Toka juzi voi nimeiweka. Na nikaiona kama imeharibika, lakini tutafanya nini? Anafanya mipango, nimekutengezea makusudi hii na nini na mchuzi mwenye menga kwa hamu. Kile kitoweo ulioleta tumekula, lakini hii nimekutengezea kwa hamu na ninavyokupenda mume wangu we. Hakula eh? Hakula eh? Jambazi mmoja huyo. Anakula. Kila mume anaanza wehu. Haondoki mpaka ambeondoka hapo tena, imekuwa kama mtoto wa kuomba.
Unajua mtoto wa kuomba mnamjua? Kwenye mizimu huko huenda mkaomba watoto huko. Matokeo yake mkamlazimisha Mungu akupeni watoto, nipe mtoto, anakupa mtoto mpaka anakuwa mpumbavu, kaka hapo hapo, hajui saa 6 wala saa 7 yeye yupo. Ukosa ucha Mungu tu basi. Yupo tu mtoto huyo. Mpaka inaweza kanyesha mvua kaka kitakomba kama mpaka atumwe mwenzio ambaye kamchukue ni yule mwenzenu anaroa na mvua pale. Ha, kazi yoyote yani ni ushirikina huo. Na mradi mbaya lakini wangu mradi niwe naye wewe. Wangu mimi angalau nimepata mzimu, ni kuna watu hawana hata huyu wa mzimu. Kumbe wewe unaona rahisi bado hayo? Mbona uko mbali wewe? Hebu zinduka wewe mwanamama wa Kiislamu. Wengine wanachukua damu yao ya hedhi, wanaambiwa wapeleke kwa waganga wa kienyeji. Anaichukua damu ya hedhi, anaichukua anaipeleka kwa mganga wa kienyeji, anaitia kwenye kichupa. Akifika nayo kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anachukua masafu na aya zile anaandikia kwa damu ya hedhi, anaandikia, na ushahidi tunao, na tulikuwa nazo hizo habari, ushahidi tunao. Waganga kienyeji washirikina hao ni wahuni, wanazichukua aya za Mwenyezi Mungu wanaandika kwa damu ya hedhi. Akifika anaambiwa hili kombe mchanganyie mumeo na mchuzi, au mkorogee korogee anywe. Ndio unaambiwa mwanamke akitaka kukuua atakuua. Na ndio maana Mungu akawapa kizazi wao ili angalau wawe na huruma, lakini wengine bado majambazi. Mmepewa kizazi makusudi muwe na huruma, na inaelekea nyie ndio wenye huruma. Lakini mwanamke akiamua kuwa katili huwa katili. Tena ana mesheni maneno ya watu, ana mesheni za hatari. Mwanamke mmoja aliposikia mumewe ameongeza mke wa pili, alichukua gilasi akaivunja gilasi ile, akavunja vigae vidogo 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 kiasi ya kuwa havionekani. Unga wa kigae, sijui fikra zile kazipata wapi za chapchapu. Ndo uhuni tu, mtu akiwa muhuni, akiwa mpotofu upata fikra zake za kipotofu. Akachukua unga ule akauzoa vizuri, akautia kwenye karatasi, akasokota sembe, maji yanachemka, akaweka sembe supa safi, alafu akamimina na vile vigae. Unga vigae ile akamimina, akasokota sembe, akasokota sembe, akaisokota sembe. Akaona sasa tayari vimeshakuwa havionekani tena. Akamwita mumeo, anamwambia mume wangu, nimekuletea sembe safi sana limoto, kula. Na mchuzi akaupika mzuri wa masalo. Bwana anatofea akala, anatofea akala, kamkalia chini yake hivi, kula. Basi hata huo umalizi, anakula. Yeye anaona anapendwa, kumbe hakufika wiki bwana anasema nasikia tumbo kidogo kama linaniuma uma. Mke wangu mimi naumwa na tumbo. Mume wangu stahimili we. Mke wangu naumwa na tumbo mie. Mke wangu mimi nauma. Nimekosa nini mimi kwa Mungu mpaka niume kiasi hicho? Mume wangu usikufuru. Mwanamke naye aje kulia, analia tena, analia, mume wangu usikufuru hivyo. Mke wangu naumwa mie, maradhi hayaonekani. Mpaka mwanamume anasema sasa wacha nikaangalie kiukamilifu haya maradhi. Anakwenda angalia, anaambiwa chango zako za chakula zishatoboka toboka, wakati wowote unapoteza maisha. Wakati wowote unapoteza maisha. Yule bwana anarudi kwa huzuni, akasema jamani, mimi hali yangu ishakuwa ngonjwa, wake zangu njooni. Yule anajidekulia huku anatetemeka, sijajulikana, lakini sijajulikana. Hujifanya bazazi akaji. Ndio ile wakati mwingine unaweza kumuona mtu anaumwa, yeye ndo akaji, mumewe anaumwa, yeye ndo anajipamba, anajitia mapiko. Mumewe anaumwa yuko nyanga nyanga, hali mbaya, yeye ndo anajitia marembo na nini.
Sasa naye akajifanya kama hivyo, mume wangu utapoa, mume wangu utapoa. Ukatili huo. Jamani, ucha Mungu si maskhara, hususan kina mama. Mkenda ovyo nyinyi na sisi tunakwenda ovyo, mtatupeleka pabaya. Tutamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Jamani, tumepewa uongozi lakini kazi, na wanaongozwa hawakubali kuongozwa. Sasa vita sasa, kila mmoja anavuta upande wake. Basi ikenda ikenda, bwana yule akaenda hospitali akamwambia daktari, nataka unipe ukweli, athari hii inatokana na nini? Sijakuwa nimekula chakula kibaya au nimefanya hivi, hebu nipe taarifa daktari, usinifiche. Akamwambia kaa pembeni, wewe utakuwa umekula kitu, na inavyoelekea hichi kitu umekula, na kupa siri, inaelekea kama kuna vigae fulani hivi, imebidi vimekwenda kutoboa vigae. Nile vigae mie nitakula vipi vigae mimi na wakati mwenyewe najielewa? Ambia umekula we vigae, wacha tuangalie vizuri vigae hivi vimetokana na athari gani. Unajua kwenye chakula kuna vitu vingine si kama vitatoka siku hiyo vitani. Ikatizama vile vigae, ikenda kwa nini vikatoboa, mpaka ikaonekana kama kuna athari ya chembe chembe za unga wa sembe za mbali kabisa. Akaambiwa hivi vigae inasemekana viliitiwa katika sembe, sasa sijui ulikula wapi. Jamaa akili yake ikaja haraka, hapana shaka mke wangu nilipooa alikasirika na aliniita akanipikia sembe, nikala sembe. Huyu si mwingine ni mke wangu. Daktari anasema ni mkeo, ni mke wangu, ni mkeo, si mtu mbali, ni mke wangu. Daktari alibubujikwa na machozi akasema, ama kweli wanawake wana vituko, inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito, vitimbi vya wanawake vizito. Shetani anayo na yeye vituko au anavyo vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsema shetani vitimbi vyake pia viko nyuma kuliko vya mwanamke. Inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani viko dhaifu, lakini inna kaida kuna adhim, vitimbi vya wanawake vimezidia baba, si maskhara. Kwa hiyo mwanamke na uchamungu si maskhara. Jamani, sisi na uchamungu kazi ipo. Je, mwanamke wewe hukuyafanya hayo? Je, baadhi yenu hamna nia ya kuyafanya hayo? Je, hakujiini shetani wakati mwingine kumuona mumeo gaidi, au kumuona mke mwenzio hafai, au ukataka mke mwenzio aachwe huo ubakie weye, maana wewe ndo kingi. Tena kuna mwingine anasema wataondoka wote, omia wataniacha hapa hapa. Na kweli kila mke anayekuja hakai kwa ufisadi wake. Bwana inakuwa kazi yake kutoa ruhusa njia tu. Maana siku hizi talaka kama ruhusa njia. Na ndio ilivyo, ukishapewa talaka mwanamke ndio ushapewa ruhusa njia, kiguna njia uko hivi. Ndio unamsikia wakati mwingine mtu mwingine anasema nashukuru mimi mjane, eti anashukuru. Unashukuru ujane wewe? Ujane masara. Mwenzenu sina joto. Mkitaka safari yangu kibuibui, sio mpaka nyie tena mume wangu naondoka mimi sina hayo. Wewe hujaona kama umepungukiwa hapo? Sasa lazima tuangalie vipi tunaweza kuathirika na uchamungu, vipi tutapata uchamungu, hususan yeye kina mama, mama zetu, dada zetu, wake zetu. Vipi uchamungu utawafikia nyinyi na utatufikia sisi vipi? Mambo mangapi tunayatenda? Ndio naona kila siku tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema tumekufaradhishieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo na makusudi la'allakum tattaquna, ili muwe wacha Mungu, ndio lengo. Kesho kutwa wengine wanaachwa kwa ugomvi wa nguo zaidi tu za watoto. Ndio tushatoa mifano ile. Mtu anafika kusema bora mimi niwe sina nguo, lakini mwanangu awe tena, hapo yuko tayari hata kwa kupigana. Tuko wapi? Na alikuwa pengine anaswali tarawih, swala za usiku na vilio, Allahumma innaka afuwun, lakini anangoja mume aje mtia ngumi. Kosa nini hakijapatikana? Tunamkuta ukenda nyumbani kavimba, mke wangu vipi? Kwani huyu ajui? Urande huko mpaka saa hizi ndo ujia hapa. Unajua hamna chumvi, hamna sukari, hamna majani ya chai, hamna kitunguu, hamna uzile, hamna pilipili manga, hamna mchele, hamna nazi. Ukajikalia huko. Halafu uje hapa, mke wangu vipi? Nipishe mie huko wewe. Na masufuria anayapiga teke, mtu nenda huko wewe. Halafu eti anatia udhu anaswali. Hebu nikaswali, muda umefika. We swala gani? Una swala we? Labda swala wa mwituni. Labda swala wa mwituni, lakini swala ya dini we huna. Tena mwenyewe hukana na miguu yake akanyoosha, ana madua 50 kidogo. Wanawake mna madua nyie. Na ingelikuwa kila dua zenu zinakubaliwa ingelikuwa hatari. Na sio wanaume dua zetu hazikubaliwi, lakini nyie mnapunguziwa zaidi, zenu nyie hazikubaliwi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wakati wengine mnakuwa mna maapizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anazifanya dua za wanawake zisiwe na msimamo mkali kukubaliwa. Anaweza akatoka mume ndani, tena nenda huko kakae huko hata mke wangu nitajitahidi, utajitahidi, nenda huko we. Sio ataweza kushambuliwa mpaka mke wangu haifai, na Mungu atakupa la kukupa we. Ingelikuwa inakubaliwa. Na wallahi anaambiwa vile Mwenyezi Mungu anazigeuza dua za wanawake wakati mwingine. Akisema Mungu atakupa la kukupa we, unakuja sikia redioni mume kapandishwa cheo. Ala. Kawa waziri tena, hapo ndo utampenda. Si ulimwambia apewe la kupewa, ndo kashapewa hilo. Au mwingine Mungu atakupa la kukupa, anapata mke anatulia. Si umemwambia atakupa, atampa la kumpa? Kwamba wewe unaleta vita. Anazibadilisha dua zenu wakati mwingine. Mungu atakupa la kukupa we. Menekezo pesa tu. Maana haja yake pesa. Menekezo pesa za chakula tu we, kwa kugombana kwetu mimi hakunishughulishi. Yaani wewe unagombana na mumeo, halafu hata kushughulika usishughulike. Huna hata mshtuko, hata pressure haikujii kwamba mume wangu tumegombana, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Yeye analenga akiniacha nani ache, kwa ameachwa wangapi? Kaachwa shoga yangu ana makabati mawili. Na mjane kanunua makabati mawili. Mivao ya kanga haisabiki. Wewe uko huko tu kwenye balaa. Hebu toka huko na suka we, ndoa ibada. Ucha Mungu jamani. Tuweke pahala pa kugawa muda. Mwenye kugawa muda kufanya mambo yake ni nafasi ya ucha Mungu. Wanawake, wanaume, tugawe time zetu. Kuwe na time za kucheza na watoto. Sio kila wakati we punda we, njoo fisadi moja we. Kwa hiyo mtoto anakuwa vile vile, wakati mwingine anakuwa fisadi. Tizama kile kichwa kama baba yake, si ndo alokuwa naye tena, au sie kama sie sema kichwa kimefanana na baba yake hivyo hivyo unapomwona baba yake. Ndio baba yake, si ndo mumewe tena, kikafanana nani? Na watu wa pala fulani wakorofi we. Anakutaja kule kwa umume tu, kwake yeye hataji. Kumbe kwa wao kuna wanga, kuna washirikina. Babu yake mganga kienyeji, hasemi yani.
Atakutaja kwa mume, na mtoto akiharibika unasikia kwa mume, kunatajwa kwa umume. Mkorofi kama mkwe wangu, hasemi kama mama yake. Ye kila siku kwa wao mwanamke, kwa wao kuna ushehe, kwa wao kuzuri, kuna wacha Mungu. Sie kwetu hatuna mambo hayo. Baba yake huyo, si hatuna mambo hayo. Anajitoa kabisa kwetu. Mbona kwetu watu wazuri tu, na ukienda ukawatizama nyanga nyanga. Na pengine tabia hiyo imechukuliwa huko huko. Lakini kwa vile yule mtoto baba yake ndo huwa yule, basi siku zote basi atambua baba yake. Jambo lolote kwa baba yake huyo. Wewe muone alivyo kama mzee Rashidi hivyo alivyo, ndio hivyo hivyo. Haya ndo mambo. Tunakwenda wapi? Tunaingia katika mambo matano tumalizie. Jambo la kwanza katika yale matano ambayo ndiyo vizingiti au ndiyo nguzo ya mcha Mungu. Mcha Mungu ana vizingiti vyake au nguzo zake. Sasa tutayataja hayo mambo matano tumalizie. Maana sote sisi tuna kiu ya ucha Mungu. Tunautaka ucha Mungu lakini umekuwa ghali. Sio masala. Nguzo ya kwanza tunayoitaja au katika mambo ambayo yatamhusu zaidi mcha Mungu kuwa nayo, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wenye kusema sisi Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Mcha Mungu yoyote Mola wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma istaqamu, kisha akawa na msimamo. Msimamo bwana, akawa na msimamo vizuri. Sasa istikama inakosekana. Mtu anaweza kusema mie Mola wangu Mwenyezi Mungu, lakini akawa hana msimamo. Akaambiwa Mungu kasema hivi, akawa anaregarega, lakini naye anatafuta lake. Lakini mcha Mungu anapoambiwa Mungu kasema hivi, anakuwa yuko tayari katika istikama, ametulia, hana wasiwasi, haregiregi, hayumbi, yuko imara. Huyo ndo mcha Mungu. Sahaba mmoja amwendea Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ya Rasulullah, ausini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niusie mimi. Anamwambia amantu billah, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia hivyo hivyo, la mwanzo amantu billah, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqim, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo. Amantu billah thumma istaqim, uwe na msimamo, muamini Mwenyezi Mungu halafu uwe na msimamo. Na huku Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ina maana tendo la kumpelekea mtu kumwamini Mwenyezi Mungu halafu akawa na msimamo, inapelekea moja kwa moja amejitosheleza na Allah, na tawakuli yake iko kwa Allah, anamtegemea Allah, yuko katika nguzo madhubuti. Faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Mcha Mungu yuko tayari kumkufuru taghuti bwana. Shetani anakufuriwa bwana. Inatokezea muda shetani anaabudiwa na inatokezea muda shetani anakufuriwa. Mwenye kuwakufuru mashetani ni huyu mcha Mungu. Kinyume na ucha Mungu mtu atakuwa shetani anamwabudu. Kwa nini shetani anaabudiwa? Ndio maana Mungu akasema alla taabudu shaitani, msije mkamwabudu shetani, kwa sababu na yeye anataka aabudiwe. Si kama labda kuna swala kwa shetani, labda utaswali, utafunga kwa ajili ya shetani. Kumwabudu shetani ni kumfata yale matendo yake anayoyataka, basi huyo itakuwa mtu huyo anamwabudu shetani. Lakini atakapokuwa kwamba anampinga shetani, shetani kasema hivi, anamwambia hata hapa inaonekana hapa amemkufuru shetani. Kwa hiyo ipo kukufuru, lakini akufuriwe shetani.
Wa yu'minu billah, na aaminiwe Mwenyezi Mungu. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, kwa hakika ameshika kishiko makini madhubuti, la infisama laha, hakiwezi kukatika kamwe, hakikatiki wala hakiyumbi, kitakuwa ni chenye kudumu kishiko hicho madhubuti. Na imetumiwa kama ni kishiko, lakini hapo ina maana moja kwa moja huyu ameshikamana na Allah, ameshikamana na Allah. La yamut, hafi abadan, milele na milele. Kwa hiyo suala la kwanza, msimamo. Ukiamua jambo lako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unafanya, humuogopi yoyote. Ndio maana msimamo, mtu ambaye ana msimamo hamuogopi yoyote, na amejiuliza haya Mwenyezi Mungu baada ya kusema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawa hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Hofu ya kuogopa viumbe hakuna. Wala siku hiyo ya kufufuliwa pia Mungu anaambia hatowawekea hofu. Maana kuna watu akianza kuumwa anaona anakufa. Ile anaumwa tu, maana atakawe anafikiri labda mtu akiwa mzima hafi. Akianza kuumwa maana anajijua wazi aliyoyatanguliza kwa Mungu, mablanda tele, makosa kibao na hajatubia. Akianza kuumwa anasema sijui kama sifi safari hii. Kwa hii baridi nayoiona hii, mke wangu nakufa mimi. Kufa mkeo si ataolewa huyo akishatoka eda. Watu wanamtaka tu. Mke wangu nakufa mimi. Mke wangu nakufa. Ndio wamekufa waheshimiwa, utaachwa wewe pande utego. Mitume wa Mwenyezi Mungu amefikwa na mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna al-basharu min qablika al-khulda afaimita fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Mwenyezi Mungu anamueleza, anampa bishara ya umauti mtume wake anayempenda, kipenzi wake. Hatujajalia kiumbe kabla yako wewe Muhammad kiumbe hicho kikaishi milele. Kina Adam, Nuh, wote hao tunakueleza Muhammad, hatujajalia, na hao walikuwa ni mitume wa Allah vile vile, lakini hatujajalia wakaishi milele. Afaimita fahumul khalidun. Je, ukifa wewe mtume na wengine watabakia? Kizazi kipya kitabakia? Kizazi kipya kitabakia? Akina Mayoje, wachezaji wa mpira kina Zuzu, mana Zizu sijui Dude dani, watabakia? Zedani sijui. Maana kuna watu wanawapenda wachezaji wa mpira kweli kweli, wanaumia saa wakiwaona, mpaka wengine wana majina ya mwisho ya viumbe. Unamsikia mtu anaitwa maana ya majina mazito mazito, sasa mabalaa kweli kweli, Dinyo huyu, Dinyo Tiro, Dinyo. Jezi za mipira mpaka misikitini, mtu anamwambia umeniona kwenye safu leo? Si kama labda alikaa safu ile vizuri, alivaa jezi, ndo anamwambia mpenzi mwenzio wa timu, anamwambia uliniona kwenye safu leo nilivyopiga vitu Manchester. Na wamo humo wengine waume zao wanapenda Manchester kuliko wao, au wake zao hawapendi. Nyie wengine hampendwi kuliko timu za mipira, hamupendwi na waume zenu kuliko timu za mipira. Na unajua wazi mumeo kama Manchester, mpaka bendera mpaka vyumbani zimo bendera za Liverpool sijui gani, vibendera vidogo vidogo vile. Na siku anoshinda mumeo unamuona sawehu, wandazimu tunaumo majumbani, nyumba yote imechorwa wachezaji.
Huyu kachukua mpira, yule kule kaudaka. Balaa. Hata ukimgeukia wewe mwanamke anashindwa hata kukupiga busu. Unataka kupigwa busu mwanamke, unaambiwa achukua shilingi 1000 hiyo. Una shida ya pesa, chukua shilingi 1000. Mimi nakusogelea angalau nipige busu. Ah, chukua hiyo pesa, mimi natoka bana. Hupate hata nafasi ya busu. Ndio. Kwa hiyo wale wanaosema Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu, kisha wakawa na msimamo, hawababaiki. Leo wewe unababaishwa, wewe unataka kuachishwa na mumeo wewe kwa sababu ya kutwa wewe kila unachoambiwa kwenu kwenye ukoo wenu basi umekidaka wewe. Mume akikwambia sheria usikii. Mimi kwetu nimezoea hivi, wazee wangu wananisema, ndugu zangu wananionea hivi, wanasema tena mume huyo mume gani? Kila wakati sipatiana nafasi ya kuja kwetu. Ndiyo atakupa nafasi kwa muda anaotaka yeye huyo mume, na huna ruhusa ya kutoka kwenye nyumba ya mumeo. Hata kama mama yako anakaa nyumba ya jirani hajakupa ruhusa, huna ruhusa. Usijitie pambani hapa. Huo ndio ucha Mungu. Na kila wakati mtu niko kwa mama, niko kwa mama, niko kwa mama, mpaka ule mume anaona kumbe wewe ana shida na mama yake, hebu nenda. Halafu nabakia akaniacha bure, sijamfanya kitu, maskini wa Mungu. Kweli we maskini wa Mungu, maana Mungu hata hakutaki, hupo. Una umasikini naye Mungu wewe. Ulilolifanya hujui. Kero maana imekuwa. Ukikaa kidogo, niko kwa mama eh? Ikipigwa simu, uko wapi mgango? Niko kwa mama. Wewe si unajua ukiona hunioni niko kwa mama. Mpaka unaona balaa gani? Haya, nenda huko kwa mamako. Kakae kitako. Upumue, mnabakia kutoleana macho mtu na mama yake. Mnaanza, wewe kaanga viseti, mimi nitapika maandazi eh? Ndio alobakia. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima tuangalie vipi tunaweza sisi tukazipata sifa hizi. Msimamo, hutetereki. Ukielezwa aya au hadithi unaifanyia kazi na uko imara, hubabaiki. Sio unafika pahala unaanza kubabaika. Kwa hivyo msimamo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anapenda wenye kusema sisi Mola wetu Mwenyezi Mungu, kisha wakawa na msimamo. Hii ni katika sifa ya uchamungu, sio masara. Istiqama inapelekea mtu kuwa na suala zima la subira, kwa sababu ikiwa na istiqama lazima itakuwa iko karibu, maana istiqama ina mwenziwe ndani yake, lazima mtu huyo atakuwa ana subira, na midamu ana subira ndo msimamo unapokuja. Utakapokuja msimamo unazaa suala zima la uchamungu. Ukija uchamungu na ndani yake kuna subira, kule Mwenyezi Mungu anasema wallahu maa sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri, au yuko pamoja na wenye kusubiri. Wallahu maa sabirin, au wallahu anasema inna Allaha yuhibbu, anasema wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Inna Allaha maa sabirin. Tuko pamoja hapo eh? Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa lazima subira inapatikana, ndo kinazaliwa jambo linaloitwa msimamo. Anakuwa mtu ana msimamo. Hizo ni katika sifa za uchamungu. Tumesema mambo matano na muda unatukimbia tena. Kwa hiyo tutakapojaliwa tutafikia hapo, lakini hilo ni la kwanza, istiqama, kumwamini Mwenyezi Mungu, kisha mtu akawa na msimamo. Mumeo kasema jambo la haki, kuwa na msimamo, sio wewe ushirikiane na waovu useme eti mume wangu anasema anaendengeza mke wa pili, eti waambie sasa wenzio, bwana, unajua mume wangu mimi kapata fikra kweli kweli, kwa nini anaenda engeza mke wa pili?
Maana pale unaonekana wewe una msimamo. Lakini ndo kwanza unakwenda kuchukua gari la punda, lete kinyume nyume, lete lilete hapo hapo. Kwani lile kabati linaingia humo? Unamuuliza mwenye punda, yeye analijuaje na hajaliona? Huko ndani hakujui wala hajai kuingia. Bwana mwenye punda akuulize ile kabati litaingia? Maana kwa ule wahaka wako ulivyohamaki. Sasa yeye atalijuaje kabati lako na ukubwa wa gari yake ya punda? Lakini ndo ushahamaki, huna msimamo, mume ndo umesikia anaoa, hujui vipi. Mimi nasema yeke hapa, twende ukanisaidia. Akaenda akalitizama ile kabati, wala si dogo. Ambia mama, wewe hili ukachukua kwa gari humu halingii. Basi mimi niliona naingia, ndo nikakuuliza linaingia. Sasa mimi nimeliona. Wahaka wako ule wa kutaka mambo tena pale ndo ushachukia tena. Akili pia zinaondoka. Maana ndo limekuja jambo hulipendi. Lakini kama una msimamo, mwanamke yoyote akisikia mumewe anakwenda kuoa anakuwa na msimamo. Utampata wapi mwanamke ambaye anasikia mumewe anaenda kuoa anamwambia leo unaondokea hapa, nataka kuhakikisha unaondoka hapa, mimi ndo mke mkubwa. Takbir. Lakini wapi? Wapi? Mafuso tu. Mtu kasikia mumewe anaoa, pupu. Hajiamini uzuri. Utafikiri kala mapembe. Hakika kidogo na tumbo leo linankoroga. Tumbo linakukoroga, hujatulia we, huna msimamo. Hujiamini. Mara akaisugue miguu, ina huzuni ni miguu kusikia mume anaoa ndio kaenda kusugua miguu. Watu wana viroja hawa. Anaenda muuliza shoga yake, shoga yangu una hina chapu chapu ukaitia hapa ikakolea. Unayo hina ya haraka haraka ikanikolea wakati huo huo na maana wengine huona hatuyawezi, leo ndo nataka kuwaonyesha leo. Ndo kasikia kesho kutwa mume anaoa. Ili mwenyewe ndo anaona kwamba hukufanya asubuhi unakuja kufanya alasiri. Inna lillahi. Fanya maskhara we. Kuwa na msimamo, vumilia, kuwa na subira, istiqama, umetulia, hutetereki. Akuletea mtu mbea, nasikia mume anaoa, anaoa na anaondokea hapa leo. Na gari nimetafuta mie pesa nimempa. Yule kiroho kinamruka. Hata huo ni wivu, wivu nao. Wivu nao, ndio maana nikamwambia aondokee hapa kwa kuwa nina wivu. Atakushangaa hapo, atakuona huyu vipi? Ndio mambo ya mcha Mungu. Mcha Mungu akifanya mambo hayaelekei kwa wengine. Wengine huona kwamba huyu mtu labda hamna. Ndio katika taratibu za mcha Mungu. Mcha Mungu anapofanya kitu haeleweki wakati mwingine. Sawa? Kwa hivyo kuwa na msimamo, hili ni jambo ambalo muhimu sana. Tunatakiwa tuwe na msimamo. Linapotufika jambo tusitetereke. Na ukiwa na msimamo, jambo lolote la msiba, mcha Mungu utamsikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka inazimika taa, Bibi Aisha anasikilikana anayasema hayo, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imezima taa, hakusema haya mafuta yamekwisha. Kwa kuzima taa tu anasikilikana anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo kizima umeme, watu haya, tuko pamoja. Tunakuja sifa ya pili, mcha Mungu. Sifa yake nyingine, sifa yake mcha Mungu, mambo yake mengi au katika harakati zake, basi ucha Mungu wake unakuweko katika nyoyo, anaweka nyoyoni. Mambo yake ya dini yote anahifadhi hapa.
Attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Mtume anasema, anaonekana anajipiga kifua, anahifadhi nyoyoni. Uchamungu wake si wa mdomoni, maana kuna watu uchamungu wao uko mdomoni. Jambo la pili, anakuwa na mambo yake maalumu ndani ya nyoyo yake yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mapenzi yake yanakuwa, anapompenda Mola basi huhakikisha kwamba yuko moyoni. Akimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahakikisha kwamba yuko kwenye nyoyo. Ikitokezea akimpenda mja, basi humpenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa nyingine ya tatu hiyo. Ya pili, mambo yake yanakuwa yako moyoni, yani uchamungu wake unakuwa uko moyoni, lakini kwamba uko moyoni utawaathiri wengine kwa kutokana na vitendo vyake. Sio abakie tu, unanijuaje uchamungu? Mwanamke mwingine unaweza kumkuta hana hijabu hana nini, uchamungu wangu unaujuaje? Mbona hauthibitiki wengine wakaiga? Ionekane ile athari yako ya uchamungu uko moyoni, lakini utoke katika matendo. Ndio maana yake. Sio ide uchamungu wangu unanijuaje rohoni mwangu, unanijuaje? Kwani lazima niseme? Na vitendo vyao, vitendo vina nafasi ya kusema. Ukafanya vitendo tu. Kwani wakati mwingine ukimwambia mume sikutaki mpaka umwambie humtaki, si vituko tu kwenda mbele mpaka mume anajua hapa sitakiwi. Sasa sifa ya tatu tumeisema, nishaitaja sifa ya tatu, nisikilizeni maana nairejea tena hiyo ya tatu niliidokoa baba. Akimpenda mja humpenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akimpenda mja humpenda kwa ajili ya Allah. Akipenda chochote hupenda kwa ajili ya Allah. Sawa? Na anapotenda jambo lake lolote hutenda kwa ajili ya Allah. Hapa inazungumzwa utendaji wake, chochote anachofanya katika utendaji wake huwa kwa ajili ya Allah. Kampenda mume kwa ajili ya Allah, anampenda mtoto kwa ajili ya Allah, anapenda chochote kwa ajili ya Allah. Na matenganifu yake anapokichukia kitu hukichukia kwa ajili ya Allah, si kwa ushawishi wa watu. Maana mwingine akitaka kukichukia kitu basi mpaka aone watu fulani hawakitaki na yeye ndo anasema na mimi sikitaki, maana fulani wamekikataa. Sawa? Lakini mcha Mungu akikipenda kitu anamtizama Allah, anamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitizama na dini inayozungumza kutoka kwa Allah jambo hilo, basi yeye huwa analipenda kwa ajili ya Allah, na akilikataa huwa analikataa kwa ajili ya Allah. Sifa tatu, si ndio? Naam. Sifa ya nne sasa, tunakwenda haraka haraka kwa ajili ya Allah vile vile. Sifa ya nne, mapenzi yake huwa yanapupa sana, na pupa yake inapelekea hakuna mwingine yoyote atakayempenda. Anaanza mapenzi yake, anaanza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hata an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Hawaumini wanazungumza hivi ni waumini wenye sifa ya uchamungu. Maana muumini ndo anayetarajiwa kupewa uchamungu, na ndo haraka cheo cha Mungu kwake kinakuja. Hawezi kuamini mmojawapo ikawa imani yake ya juu inataraji uchamungu kuliko yule ambaye akipenda jambo au akitaka jambo lake, basi katika mapenzi yake hata an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma, mpaka mapenzi yake awe anampenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko chengine chochote. Awe anampenda Mwenyezi Mungu tena kuliko chengine chochote, kuliko baba yake, kuliko mama yake, kuliko yoyote. Kwanza mapenzi yake yanakuwa hapo, yanaingia. Hizo zote unazikuta zinaanza na muumini, lakini ikiwa hivyo, ina maana muumini huyo ameshapanda chati, anaelekea kwenye uchamungu. Maana hao waumini wako wengi. Kuna wanaoamini kwa muda, thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra. Wapo hao namna hiyo, mara wanaamini, mara wanakufuru, mara huzidisha vituko, wakazidisha kukufuru. Tunamalizia ya tano sasa. Mcha Mungu huyo huwa anaridhika na maamuzi ya Allah yatakayotolewa yoyote, hata kama ataambiwa fanya jambo hili, toa roho yako, itoe roho yako, toa mali yako, toa chochote kwa ajili ya Allah, yuko tayari atoe. Mwangalie Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alipoambiwa amchinje mwanawe, mwanawe mcha Mungu, na yeye mwenyewe akawa mcha Mungu, na mke akawa mcha Mungu. Angalia, hapakuwa na mvutano katika taratibu ile. Wa idha qadha amra fa innama lahu kun fayakun. Amri ya Mwenyezi Mungu inapokatwa, basi jambo lile husema kuwa likawa. Na waumini inapokuja amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jambo hili wanajua Mungu kasema liwe na inabidi liwe.